katika vifungo vingi, wameshindwa kufunguliwa. Bwana Yesu yuko nasi kwa ajili ya kuweza kufungua, kwa sababu shetani hana uwezo wala hana nafasi. Bwana Yesu yupo kwa ajili yetu. Funguliwa sasa, funguliwa sasa katika jina la Yesu.
Shetani yeye ameharibu watu, shetani yeye amevuruga watu,
Ameharibu, amevuruga. Mbinguni ya kuingia walio watakatifu wote, wale wasio safi hawawezi. Mbinguni ya kuingia walio watakatifu wote, wale wasio safi hawawezi. Ndugu yangu, uko upande gani? Wa Ibilisi au wa Mungu? Ndugu yangu, uko upande gani? Wa Ibilisi au wa Mungu? Vaa silaha nzuri ya Yesu ili siku ya mwisho uende. Vaa silaha nzuri ya Yesu ili siku ya mwisho uende. Utaachwa na nauli yako ndugu, utaachwa na dini yako ndugu, utaachwa na nauli yako ndugu, utaachwa na dini yako ndugu. Njoo kwa Yesu ili upate uzima.
Waliona Yesu wana heri, heri.
Waliona Bwana,
Waliona Bwana wana uhuru wao.
waliona Yesu,
Waliona Yesu wana heri, heri.
waliona Bwana,
Waliona Bwana wana uhuru wao.
lazima, lazima, lazima,
Lazima wafurahie, lazima washangilie, washangilie, lazima wafurahi, lazima washangilie, washangilie.
lazima, lazima.
Shetani amewafunga wengine, hawawezi hata kutoka.
Shetani amewafunga watu wengi sana, hawawezi kutoka kwa sababu wamefungwa.
Shetani amewafunga wengine, hawawezi hata kutoka.
Amewatesa, amewanyanyasa katika vifungo vingi, wameshindwa kufunguliwa. Bwana Yesu yuko nasi kwa ajili ya kuweza kufungua, kwa sababu shetani hana uwezo wala hana nafasi. Bwana Yesu yupo kwa ajili yetu. Funguliwa sasa, funguliwa sasa katika jina la Yesu.
Atukuzwe Bwana
Ainuliwe, atukuzwe, ainuliwe, Muumba wa vyote, ainuliwe, atukuzwe, ainuliwe, Muumba wa vyote.
Mwenye uweza wote, mwenye nguvu zote.
Juu bila upendeleo. Neema ya Mungu imefunuliwa, imeshuka toka juu bila upendeleo. Mungu aliupenda ulimwengu kwa pendo la ajabu, alitupenda kama tulivyo. Bwana Mungu aliupenda ulimwengu kwa pendo la ajabu, alitupenda kama tulivyo. Bwana, neema ya Mungu imefunuliwa, imeshuka toka juu bila upendeleo. Neema ya Mungu imefunuliwa, imeshuka toka juu bila upendeleo. Mungu aliupenda ulimwengu kwa pendo la ajabu, alitupenda kama tulivyo. Bwana Mungu aliupenda ulimwengu kwa pendo la ajabu, alitupenda kama tulivyo. Bwana.
Hakuona shida kututoa katika uovu tuliokuwa nao. Tulipokuwa tumezama, tumechoka sana, tumepigika na dhambi. Hakuona tabu kututoa katika uovu tuliokuwa nao. Tulipokuwa tumezama, tumechoka sana, tumeumizwa na mateso. Hakuona shida kututoa katika dhambi. Tulipokuwa tumezama, tumechoka sana, tumepigika na dhambi. Hakuona tabu kututoa katika uovu tuliokuwa nao. Tulipokuwa tumezama, tumechoka sana, tumeumizwa na mateso. Alitutoa huko kwa njia ya mwanaye Yesu, aje duniani azaliwe ili tupate ukombozi. Alitutoa huko kwa njia ya mwanaye Yesu, aje duniani azaliwe ili tupate ukombozi. Tunashangilia wokovu wa Bwana, tunashangilia Yesu ametubadilisha. Tunashangilia wokovu wa Bwana, tunashangilia huyu Yesu ametubadilisha. Hiyo neema, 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 neema.
Neema ya Mungu imefunuliwa, imeshuka toka juu bila upendeleo.
Neema ya Mungu imefunuliwa,
Neema ya Mungu imefunuliwa, imeshuka toka juu bila upendeleo.
neema imeshuka toka
Mungu aliupenda ulimwengu kwa pendo la ajabu, alitupenda kama tulivyo.
pendo la kama tulivyo.
Bwana Mungu aliupenda ulimwengu kwa pendo la ajabu, alitupenda kama tulivyo.
Huyu Mungu alitupenda Bwana
Bwana.
Shangilieni Bwana, asifiwe Bwana, atukuzwe Mungu wetu, asifiwe Bwana, atukuzwe Mungu wetu.
Ametukumbuka, ameturehemu Mungu wetu. Bwana ametukumbuka, ameturehemu Mungu wetu. Bwana amekuja kwa wote waliolemewa na mizigo ya dhambi, ya dhambi. Amekuja kwa wote walioteswa na kusetwa na shetani, na shetani, ili awakomboe kutoka utumwani mwa dhambi, mwa dhambi. Amekuja kwa wote waliolemewa na mizigo ya dhambi, ya dhambi. Amekuja kwa wote walioteswa na kusetwa na shetani, na shetani, ili awakomboe kutoka utumwani mwa dhambi, mwa dhambi.
Tunashangilia wokovu wa Bwana, tunamshangilia Mungu wetu, tunashangilia wokovu wa Bwana, tunamshangilia Mungu wetu kwa kutupenda sisi wanadamu, dunia yote tumshangilieni Bwana kwa kutupenda sisi wanadamu, dunia yote tumshangilieni Bwana. Tunashangilia wokovu wa Bwana, tunamshangilia Mungu wetu, tunashangilia wokovu wa Bwana, tunamshangilia Mungu wetu kwa kutupenda sisi wanadamu, dunia yote tumshangilieni Bwana kwa kutupenda sisi wanadamu, dunia yote tumshangilieni Bwana. Asifiwe Bwana, atukuzwe Mungu wetu, asifiwe Bwana, atukuzwe Mungu wetu.
Mungu, mbele ya madhabahu yako tuna matoleo, tuna sadaka zetu, naomba ukazipokee zikapate kibali machoni pako. Asante kwa wema wako na asante kwa matendo yako makuu Bwana. Tunakushukuru kwa sababu umetupendelea tuwepo siku ya leo. Baba, nami nakuja zako ninakuinulia matoleo, napoenda kutolea kapata kibali machoni pako, kaachilie neema ya Mungu katika maisha yangu, katika vyanzo vyangu vya mapato, na sadaka hii Mungu kapate kuikubali kwa utukufu wa jina lako. Ninakushukuru Baba kwa sababu ni mwaminifu, utatenda kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu na nakushukuru, amen.
Nina cha mkononi, ninayo sadaka na kutolea wewe Yesu, na kutolea Bwana wangu. Najua ulikonitoa ni mbali mbali sana, nakumbuka wema wako wala siwezi kusahau. Nina cha mkononi, ninayo sadaka na kutolea wewe Yesu, na kutolea Bwana wangu. Maana najua ulikonitoa ni mbali mbali sana, nakumbuka wema wako wala siwezi kusahau. Umetenda, umetenda Bwana Yesu,
Umetenda makubwa maishani mwangu, umefanya makubwa, umefanya makubwa mno.
umefanya Yesu maishani mwetu.
Nakushukuru, nakushukuru, nakushukuru Bwana.
Nakushukuru Bwana,
Umetenda,
nakushukuru wewe
umetenda,
Bwana Yesu,
umetenda makubwa maishani mwangu, umefanya makubwa, umefanya makubwa mno.
Bwana Yesu, umefanya Yesu, umefanya Bwana. Nani kama wewe Bwana?
Nakushukuru, nakushukuru, nakushukuru Bwana.
Twakushukuru Yesu.
Umeniheshimisha Bwana, umeondoa kudharauliwa.
Umeniketisha pamoja na wakuu.
Ndiyo maana nakushukuru kwa sadaka wewe Bwana.
Ikafanyike manukato kwako.
Umeniheshimisha Bwana, umeondoa kudharauliwa.
Umeniketisha pamoja na wakuu.
Ndiyo maana nakushukuru kwa sadaka ewe Bwana.
Ikafanyike manukato kwako.
Unastahili,
Unastahili sifa, unastahili sifa,
Unastahili,
Haulingani na chochote,
Haulinganishwi,
peke yako umejitosheleza, unastahili sifa,
peke yako unastahili, unastahili.
Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni, tumekusanyika kwa jina lako nyumbani mwako asubuhi hii ya baraka. Asante kwa ajili ya ibada hii. Ninaomba Mungu, tunapokuwa tumekuja mbele zako, ukutane na maisha yetu. Asante kwa sababu hatukuja mikono mitupu, lakini tumekuja na matoleo ya sadaka. Kila mmoja kwa kadri ulivyomjalia Mungu amekuletea sadaka, maana unapendezwa na matoleo ya watu wako. Ninakushukuru kwa ajili ya dhabihu zote, sadaka zote. Asante kwa mafungu ya 10. Asante hata kwa shukrani watoto wako Bwana wamekushukuru hata pamoja na magumu, lakini wanasema wewe ni Bwana. Naomba sadaka zao zikalete uponyaji na uzima wa kipekee pia. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja. Ninaubariki mkutano huu wote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante Bwana, wabariki sana.
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe,
Asante kwa ajili ya kusanyiko hili ambalo watoto wako tumekusanyika. Baba, ni wakati mzuri ukaseme na mioyo yetu. Ni wakati ukatuponye. Ni wakati ukatugange. Ni wakati ukakutane nasi. Asante kwa Roho Mtakatifu aliye pamoja nasi. Bwana, tunakushukuru na kukupa utukufu wewe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mpe Bwana Yesu makofi. Asante Bwana, kubariki. Ni wakati mzuri wa kumwambia Bwana tuko tayari useme na sisi. Amen. Na somo letu mchana wa leo linasema usilie kwa sababu ya damu ya mbuzi. Usilie kwa sababu ya damu ya mbuzi. Kuna mambo mengine leo hapa nataka ujue sio halisi. Uyajue sio halisi. Unajua watoto wa Yakobo walimdanganya baba yao. Walimletea kanzu iliyokuwa imepakwa damu ya mbuzi, na wakamwambia hii ni kanzu ya mtoto wako na ameuawa na wanyama wakali. Lakini haikuwa damu ya Yusufu, ilikuwa ni damu ya mbuzi. Kwa hiyo kuna mambo unaweza ukakutana nayo yakakuumiza, lakini sio halisi. Sio halisi. Hawa watoto walimdanganya baba yao na wakaleta kanzu iliyokuwa ina damu ya mbuzi, haikuwa damu halisi ya Yusufu. Kuna mambo unakutana nayo, naomba uyahesabu ya kwamba ni damu ya mbuzi, sio halisi, sio shida halisi ulionayo. Yahesabu ni mambo tu yanayopita, mambo hayana uhalisia. Tunataka tuone lililo halisi. Damu ya Yesu ndio halisia zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usilie kwa damu ya mbuzi ukafikiri ndio maisha yako halisi ndio yamekuwa hivyo, ndio shida zako zimekuwa hivyo, yani ndio maisha yako yamekuwa hivyo. Nataka nikwambie inawezekana ni damu ya mbuzi, maisha yako halisi wewe ni mtu uliyebarikiwa. Maisha yako halisi wewe ni mtu Mungu anayekutambua. Kwa hiyo kuna halisi na kuna udanganyifu. Kwa hiyo tunataka tuone habari hii. Tutafungua kitabu cha Mwanzo sura ya 45, tutasoma mstari wa 25 na wa 26.
Neno la Mungu limeandikwa, wakatoka Misri wakafika nchi ya Kanaani kwa Yakobo baba yao, wakampasha habari wakisema,
Ndiyo. Wakampasha habari wakisema
Yusufu angali hai,
Yusufu angali hai.
naye ndiye mtawala katika nchi yote ya Misri. Moyo wake ukazimia kwa sababu hakuwasadiki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu. Kama nilivyosema, watoto wa Yakobo walimdanganya baba yao kwa nguo za Yusufu zilizokuwa zimepakwa na damu, na wakamwambia baba yao Yusufu ameuawa na mnyama mkali. Yakobo alipopata taarifa ya kwamba mtoto wake Yusufu ameuawa na mnyama mkali, yule mzee akalia wakati Yusufu yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzee akalia alipoiona kanzu, alipoona damu, kumbe siyo damu halisi. Kuna watu wanalia wanafikiria ndiyo halisi. Nataka nikwambie kuna nyeusi na nyeupe, kuna halisi na isiyo halisi. Haleluya. Tunataka tutambue mambo yaliyo halisi ili tusilie tena. Tunataka tutambue ukweli ulio halisi ili tumaini liwepo. Unajua kuna watu wanalia, wanakata tamaa kwa maisha wakizani yameharibika, kumbe maisha yana ushindi mbele yao. Kuna watu wanahangaika na tabu mbalimbali, wanavunjika moyo, wanafikiri kwamba wameisha, kumbe hawajaisha. Kwa hiyo mzee akalia akifikiri Yusufu amekufa, kumbe Yusufu alikuwa hai. Mpe Bwana Mungu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata leo sisi shetani hajabadilika. Hata sisi shetani leo anaweza akawatumia watoto kama wa Yakobo ili kutudanganya, Ili kukuletea taarifa zisizo halisi, maana yeye ni mdanganyifu na wewe ukaamini. Kuna watu wameaminishwa hawatapona, ninasema Bwana anaponya. Kuna watu wameaminishwa ya kwamba wao ni masikini, nasema Mungu anakuwazia utajiri. Kuna watu wameaminishwa hawataolewa, mimi nasema utaolewa. Kuna watu wameaminishwa hawatafaulu, nasema utafaulu. Maana kuna uongo unaweza ukaupokea halafu ukakuliza. Si wakati wa kulia, ni wakati wa kumshangilia Bwana. Ni wakati wa kumwamini Mungu anayeweza kubadilisha mambo. Kwa hiyo wakamwambia, tambua hii nguo, hii ni nguo ya mwanao. Na alipoona ina damu, moja kwa moja akaamini ya kwamba kweli mtoto wake amekufa. Na mzee huyo akawa analia, anamlilia Yusufu, kumbe anachokililia kipo. Mwambie jirani yako, unachokililia kipo, wala hakijashindikana kama unavyowaza. Unaweza ukafikiri ndio umekatishwa tamaa, umeishia hapo. Mimi nataka nikwambie bado kuna neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata shetani leo anadanganya, hata leo anaendelea kudanganya wengi. Wengi wamekata tamaa. Lakini jambo la muhimu katika neno hili la Mungu, jifunze kufikiria vizuri kwanza kabla hujaamini. Jifunze kufikiria vizuri. Unaletewa taarifa, ifikirie kwanza, je, ndiyo halisi? Unajua kuna watu ambao wakipata taarifa wanaamini moja kwa moja ndivyo, kumbe kuna uongo. Ndugu yangu, kuna uongo. Unaweza ukapewa uongo juu ya afya yako. Unaweza ukapewa uongo juu ya biashara yako, ukaambiwa wewe sio mfanya biashara. Unaweza ukapewa uongo juu ya familia yako, ukaambiwa huyu sio mke wako, sio mume wako. Unaweza ukapewa uongo ukaambiwa hii sio riziki yako, wakati kumbe ni riziki yako. Kwa jifunze kufikiria vizuri. Wewe unayeyapitia magumu, hebu fikiria, ujiulize, hivi kweli ndiyo Mungu mimi ameniacha? Hebu jiulize, hivi kweli ndiyo mimi sitafanikiwa, wengine wanafanikiwa, mimi tu ndio sitafanikiwa? Fikiria vizuri shetani anaposema hauwezi kupona. Kama wengine wamepona, Mungu anashindwa kufanya nini juu yako? Kilichomponza Yakobo hata akaanza kulia, tunaona ni kama Yakobo hakufikiria vizuri. Alipoletewa vazi lililojaa damu, yeye moja kwa moja akaamini ni damu ya mwanawe, akaanzisha maisha yenye machozi kwa muda mrefu. Leo waliokudanganya hawataendelea kudanganya tena. Usiendelee kuishi kwenye udanganyifu wa shetani. Wakati mwingine unaishi kwenye udanganyifu wa shetani, kumbe mzigo wako upo, kumbe baraka zako zipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jifunze kufikiria. Kuna vitu unaweza ukaona kama vimepotea. Niliwaambia hapa kuna vitu vinaweza vikaonekana kama vimepotea, lakini wakati mwingine, maana sio kila kitu kinapatikana kwa kutafuta. Kuna vitu vingine utavipata wala hautatafuta. Yaani hautatafuta, kuna vitu Mungu atakutendea. Najiandae tu, karibuni kuna Mungu atakujibu maombi yako. Kuna vitu vingine sio mpaka ung'ang'ane utafute. Ni kweli kuna mengine unaweza ukatafuta ukawasha taa, ukatafuta na ufagio ukafagia, lakini kuna mengine Mungu atayatenda mwenyewe, na ninaomba Mungu akutendee hivyo. Kwa mara nyingine kitu kilichopotea hakipatikani kwa urahisi, kwa sababu hakipatikani tu kwa wepesi, kwa sababu mambo mengine hayapatikani kwa kutafutwa. Mfano, katika Biblia tunasoma habari ya mwana mpotevu. Mwana huyu anaitwa mpotevu, maana yake alipotea, si ndio? Ndio maana akaitwa mwana mpotevu. Je, alipopotea baba yake alienda kumtafuta? Wala baba yake hakuenda kumtafuta. Maana vitu vingine sio lazima uvitafute. Kama Mungu amesema ndio, hakuna wa kusema hapana. Mungu atafanya tu. Kwa hiyo mtoto huyo akaenda huko akatangatanga, lakini siku moja isiyokuwa na jina wala tegemeo kwenye akili ya yule baba, alimuona mtoto wake anarudi mwenyewe. Mume wako huyo atarudi mwenyewe, mke wako huyo akarudi mwenyewe, baraka zako zikarudi zenyewe. Tulia kwa Bwana tu, mwambie kweli Mungu, Mimi nimekuwa kupitia haya wakati ninakucha wewe. Mwambie Mungu, ninaamini sitadumu katika matatizo haya, sitadumu katika shida hii. Ni uongo wa shetani, ni damu ya mbuzi, sio damu halisi. Hakuna mambo kama hayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa yule mwana mpotevu, baba yake wala hakwenda kumtafuta, lakini akarudi tu mwenyewe. Ninaamini juu ya yaliyopotea kwako Bwana, yarudishe tu kwa urahisi. Saa nyingine tu furaha irudi tu, saa nyingine tu baraka zirudi tu, waje wakute unatembea katika baraka, kwa sababu umetembea na Mungu. Kwa sababu unapotembea na Mungu unafungua baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana ayafanye mambo yaliyopotea yarudi yenyewe. Hebu sema, yote yaliyopotea ninayaamuru leo yaanze kurudi, yaliyoniacha yaanze kurudi katika jina la Yesu. Huyu mwana mpotevu akaanza kurudi mwenyewe, akafika mahali akazingatia. Ndio maana nasema ni vizuri kufikiri vizuri, kwa sababu kufikiri vizuri maana yake ni kuzingatia. Huyu mwana alipokuwa ameenda katika dunia na anasa hizo, na alipopata matatizo baada ya mali zake kuisha, alifikiri vizuri, akawaza vizuri, kweli mimi nimekuwa wakula kujishibisha na pamoja na nguruwe, makombo yale yanayoletwa kwa nguruwe ndio yamekuwa ya kujishibisha. Akafikiri vizuri, akakumbuka nyumbani mwa baba yangu mna wafanyakazi tele, wanakula na kusaza, nitarudi. Alifikiri vizuri. Kwa hiyo unajua, mara nyingine tunakurupuka, tuna mambo, tunadanganyika, tunadanganywa, tunaambiwa na sura ulionayo utaolewa wewe, tunaambiwa na maisha ulionayo nani anakujali, nani anakutambua wewe, halafu tunavunjika moyo. Hadanganyiki mtu leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo akaletewa taarifa, akalia akizani Yusufu ameshakufa, lakini kumbe Yusufu alikuwa hai. Akaambiwa, tambua, labda mnyama mkali amemlalua huyu. Kwa hiyo akasadiki. Lakini nataka nikwambie, kama angefikiria vizuri Yakobo, saa nyingine angegundua uovu uliokuwepo, kwa sababu mnyama mkali hawezi kumla Yusufu mpaka akaisha. Hawezi kumla Yusufu mpaka akaisha. Kanuni huwa kuna kitu kinabakia zaidi ya ile nguo. Yaani kuna kitu kinabakia, sio rahisi. Hebu tusome kwenye Biblia Amos 3:12 sio 17.
Neno la Mungu limeandikwa,
Amen.
haya ndiyo asemayo Bwana.
Haleluya. Haya ndiyo anayoyasema nani?
Bwana.
Hebu tuseme wote kwa pamoja, haya ndiyo ayasemayo Bwana.
Haya ndiyo asemayo Bwana.
Bwana anasemaje? Hebu tusomewe, endelea.
Kama vile mchungaji apokonyavyo kinywani mwa simba miguu miwili au kipande cha sikio, ndivyo watakavyo wapokonya wana wa Israeli wakao Samaria katika pembe ya semedari na juu ya mito ya hariri ya kitanda. Amen.
Haleluya. Haya ndiyo asemayo Bwana, kama vile mchungaji ampokonyavyo kinywani mwa simba miguu miwili na kipande cha sikio, ndivyo Bwana atakavyowaponya watu wake, ndivyo Bwana atakavyokuponya. Hautateketea jumla, hautaangamia jumla. Mtu wa Mungu hata angeanguka haanguki jumla. Mtu wa Mungu hata angekosea hakosei jumla. Mtu wa Mungu hata angepitia magumu hapitii jumla. Yupo Bwana aliyeahidi kumwokoa. Kama Yakobo angelijua hilo, angesema mtoto wangu hawezi kuangamia, nitaenda kuona mahali alipoliwa. Angekuta mguu, angekuta mkono. Lakini Yakobo akapokea yale maneno na akaanza kulia. Mtu wa Mungu haangamii. Bwana kuokoe kwenye mikono ya wanyama wakali. Bwana kutoe kwenye hofu ambazo umeshajijengea. Mnyama mkali hawezi kumaliza Mtu wa Mungu mpaka akaisha. Kuna namna itabakia, kuna namna itasalia, na katika hiyo Mungu atakuokoa, na katika hiyo Mungu atafanya kama vile mchungaji anavyomuokoa mnyama katika mikono ya mnyama mkali, ndivyo Mungu atakavyokuokoa. Afya yako Mungu aiokoe leo. Mtaji wako Mungu auokoe leo. Maisha yako Mungu ayaokoe. Usikubali kudanganywa kwamba umeisha. Haijaisha, bado Mungu ana nafasi kwenye maisha yako. Bado kuna nafasi ya imani inayoweza ikabadilisha mambo. Bado kuna nafasi ya Mungu kufanya kitu katika maisha yako. Kwa hiyo usiogope. Umedanganywa, umekata tamaa, unalia. Shetani ni mdanganyifu. Biblia inasema, Biblia imeandikwa inasema, kulikuwa na vita mbinguni. Kulikuwa na vita mbinguni. Unajua shida ni vita. Sasa kulikuwa na vita mbinguni, shetani na malaika zake wadanganyao ulimwenguni wakapigana huko na malaika Mikaeli na wakashindwa, wakatupwa. Shetani na malaika zake waudanganyao ulimwengu. Hata leo shetani ameendelea kudanganya. Ametupwa duniani, kazi yake ni kudanganya. Mimi ninaamini katika upendo wa Mungu kwamba Mungu ni Mungu anayetujali. Mungu ni Mungu anayeshughulikia maisha yetu. Ndio maana akasema mchungaji ampokonyavyo yule mnyama mkali, akapokonya labda sikio. Yaani unajua mchungaji hawezi kumwachia tu mnyama mkali ale kila kitu. Atajitahidi aokoe, ikiwezekana hata sikio arudi nalo la mnyama wake. Kama mchungaji anafanya hivyo, Mungu je, sio zaidi? Mungu yuko tayari kukusaidia. Shida ni wewe. Shida ni wewe. Moyo wako ndio tatizo. Shida ni wewe. Imani yako ndio tatizo. Ni mtu mwenye kukata tamaa, ni mtu mwenye kuvunjika moyo. Hebu jenga imani yako, usiwe mtu wa kuogopa. Kuna mambo mengine tunadhani yapo, kumbe hayapo. Biblia inasema Yakobo akiwa ameshalia, Yakobo akiwa anajua mtoto wake alishakufa, siku moja wale wale watoto wakamujia baba yao na kumwambia, baba Yakobo, Yusufu yuko hai. Hao hao wakaja na habari njema, mpaka akili ya Yakobo inashindwa kusadiki. Biblia inasema hakusadiki. Yaani alikuwa ameamini ya kwamba mtoto wake amekufa. Ikaja habari njema kwamba Yusufu yuko hai. Ninakuombea na wewe habari njema, siku moja ije juu yako, siku moja ije. Kuna habari njema kwa wale wanaomtumainia Bwana. Umetafuta kazi hujapata, na kuombea habari njema ije karibuni. Umepitia matatizo kwenye nyumba yako, ninaomba, nataka nikuaminishe, pamoja na yale unayoona kuna habari njema. Kwa hiyo akawa ameshalia, ameshakata tamaa, lakini siku moja habari njema ilikuja, na mimi nawaambia habari njema iko karibu. Hebu turudi kusoma hiyo Mwanzo 45.
Neno la Mungu limeandikwa, wakatoka Misri wakafika nchi ya Kanaani kwa Yakobo baba yao, wakampasha habari wakisema, Yusufu angali hai.
Hata tukomee hapo tu.
Amen.
Wakaja hao hao wakampasha habari kwamba Yusufu yuko hai. Inawezekana na wewe umeshajikatia tamaa. Sio mtu wa kwanza. Wapo watu walikata tamaa. Wengine ni mashujaa wa imani kama Yakobo walikata tamaa. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu asiye na, yani asiyeeleweka kwa kanuni za watu, Yakobo anakuja kupata habari njema. Ninakuombea upate habari njema. Mtoto wako aliyepotea apatikane. Ninakuombea habari njema kwamba mke wako, mme wako apatikane. Ninakuombea habari njema binti kijana, kwamba mtu wako apatikane. Wewe unayetafuta kazi, ninakuombea habari njema. Kuna mambo mengine huwa yanaachwa, yanangoja wakati.
Wakati utakapokuwa umefika, dawa ipo. Saa nyingine ipo ila inachemka. Kwa hiyo kuna dawa inachemka juu ya maadui zako, lakini kuna mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpigie Bwana Yesu kelele za furaha. Habari njema ipo. Ukame wa baraka utaisha. Ukame wa baraka, ukame wa maisha kwamba magumu utaisha. Ni shetani tu anaweza akakudanganya ukakata tamaa, hata ukaondoka kwenye ndoa yako umedanganywa, ukaondoka katika kanisa umedanganywa. Kumbe ungestahimili, ungefikiri vizuri. Maana hapa jambo kubwa nilikuwa najaribu kusema ni juu ya kufikiri vizuri. Hivi maamuzi unayoyafanya unakuwa umefikiri vizuri au unakurupuka? Unajua shida ya watu wengi, wanakurupuka, hawapati muda wa kufikiri vizuri. Wanadamu wanaweza wakakuletea habari mbaya, wakakwambia fulani hakupendi, wakakwambia mke wako, mume wako hakupendi, tumemuona mahali fulani, na wewe ukakurupuka, ukafungasha, ukaondoka. Watu wanaweza wakakuletea habari mbaya. Mungu akujalie kugundua uovu. Ugundue. Siku moja mtumishi wa Mungu Elisha akawa na mtumishi wake Gehazi, wamemhudumia mgonjwa mmoja Naaman yule jemedali wa Shamu. Halafu akapona. Yule Naaman akataka kutoa sadaka. Elisha akakataa kupokea ile sadaka. Alafu kumbe Gehazi moyo wake ukauma, kwa nini hizi fedha bwana wangu ameziacha? Kwa hiyo alipoondoka Naamani, Gehazi naye akavunga kama yupo, na yeye akaondoka. Akamkimbilia jamaa huko njiani, akamsimamisha. Akamwambia, nimetumwa na bwana wangu, ametaka shekeli ngapi sijui ya pesa na nguo, kuna wageni wamekuja. Huyu jamaa kwa sababu alitendewa na alikuwa ni yake kutoa sadaka, akatoa vile vitu, akampa Gehazi, akampa na watumishi wake kumsindikiza, maana ilikuwa ni mizigo mikubwa, ili wapeleke. Wakafika mahali, Gehazi akavificha vile vitu ili kwamba Elisha asijue. Ndipo baadaye akatokea mbele ya Elisha. Lakini Elisha akamuuliza, unatoka wapi Gehazi? Gehazi akadanganya akasema, kwani nilikuwa wapi? Mtumishi wako hakwenda popote, mtumishi wako alikuwa hapa hapa. Mungu akupe ufahamu wa kugundua uovu. Mungu akupe ufahamu wa kujua mambo yaliyofichwa. Kuna mambo mengine huwa yanafichwa. Naomba uamini juu ya Mungu kukutendea mema. Naomba uamini juu ya Mungu kuinua kizazi chako. Naomba uamini juu ya Mungu kukupa afya kwenye maisha yako. Usidanganywe. Biblia inasema kwa kupigwa kwa Bwana sisi tuliponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anajua. Unajua sio jambo dogo. Mimi nafikiri hivi, hata hii dunia hii, yani Mungu anatujua kila mtu kwa jina lake. Huyo ni Mungu Bwana. Huyo ni Mungu wa ajabu. Huwezi kukuta sijui mkuu wa mkoa anawajua majina watu wote wa mkoani kwake. Anatufahamu kwa majina yetu na miaka yetu. Hebu fikiria, ni wa ajabu sana, anajua hata idadi ya nywele zetu. Kitu ambacho wala hauwezi kuthubutu kuwaza siku moja uhesabu nywele, lakini Biblia inasema Mungu anajua. Kama Mungu anajua hizo, unafikiri anakujali kwa kiasi gani? Mungu anajua hata sisimizi akizaliwa. Unajua hata sisimizi akizaliwa Mungu anajua. Sasa hebu mfikirie huyu Mungu, alafu ndio jifunze kufikiria vizuri ya kwamba ikiwa Mungu ana uwezo huu, anashindwa nini juu ya maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Nachotaka asubuhi ya leo, mchana wa leo, wakati wa leo, Mungu ayafute machozi ya wanaolia. Ayafute machozi yako. Yasahau machozi yako. Mtazame Mungu aliye na kila kitu. Yaambie hayo magonjwa.
Wewe ni damu ya mbuzi, sio kweli. Afya yangu ipo. Mwambie huo umasikini, wewe ni damu ya mbuzi, mimi ni mbarikiwa. Mwambie huyu aliyekukataa, huo ni uongo, ni damu ya mbuzi. Mimi sijakataliwa, bado ushindi wangu upo, bado nafasi yangu ipo. Mungu akuonekanie katika mchana huu, alirudishe tumaini lililopotea. Hata kama biashara yako inaonekana ndogo, ibariki hiyo hiyo, kwamba katika biashara hii Mungu utazidisha. Mungu niokoe angalau miguu, hata kipande cha sikio, mimi sio mtu wa kupotea. Ndivyo Mungu atakavyowaokoa watu wake. Bwana afute machozi, Bwana alete tabasamu kwa watu wa imani. Unajua watu wa imani huwa wananena yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Anza kuona watoto wako, anza kuona ustawi wako, anza kuona ukame ukiondoka, anza kujua kuna siku isiyo na jina, Mungu atafanya kitu. Ndivyo Yakobo aliyekuwa amelia miaka mingi, lakini siku moja akaambiwa yuko hai. Nami niseme yu hai leo Yesu. Yu hai Yesu kwa walioonewa, yu hai Yesu kwa walioteswa, yu hai Yesu kwenye biashara zinazoenda kuanguka. Yu hai, yu hai, yu hai, haleluya! Katika jina la Yesu Kristo. Tusimame.
Amina.
Usilie, hiyo ni damu ya mbuzi tu. Yaambie hayo mengine damu ya mbuzi sio halisi. Sio halisi, hakuna anayejua maisha yangu halisi.
Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Sio mimi,
Afute machozi ya tabu zako.
ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Yu hai, yu hai, yu hai ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Yu hai, yu hai, Yesu hai, yu hai ndani yangu, hai ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu.
Hebu omba Mungu, futa machozi yote. Labda umekuwa unalia, labda umekuwa unapitia taarifa mbaya. Hebu zikatae taarifa hizo. Kataa taarifa za magonjwa, kataa taarifa za kuonewa. Sogea madhabahuni hapa, ushindi wako upo. Kanyaga madhabahu ya Bwana kudai ushindi wako. Kanyaga madhabahu ya Bwana kudai majibu yako. Kanyaga madhabahu ya Bwana kudai haki yako. Inaleta habari njema, inaleta habari njema kwako baba, kwako mama, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Bwana, wakumbuke watu wako, umesema utawaokoa kama mchungaji anavyomwokoa mnyama wake kwenye mikono ya mnyama mkali, ndivyo utakavyookoa. Bwana, naombea, Bwana, naombea, nainua mkono juu yao, nainua mkono juu yao. Wote wanaohitaji msaada wako, hakika Mungu akuone, hakika Mungu akuone. Haleluya, oh haleluya.
Haleluya. Oh, kuna Mungu kama wewe. Baba, Baba nakushukuru. Baba nakushukuru. Kuna mambo mengi yametangazwa ni ya uongo. Kuna mambo mengi yamesemewa huyu mama ni ya uongo. Kuna mambo mengi yamesemewa huyu baba ni ya uongo. Na watu waliuamini uongo na imesababisha analia. Leo Baba futa machozi. Leo Baba futa machozi kwa habari njema kwamba umewakumbuka. Naomba juu ya wagonjwa wote, Bwana uwaguse kwa mkono wako, uwaguse kwa neno lako, waponye. Pokea uzima wewe unayeteseka na magonjwa ya tumbo, unayeteseka na uvimbe, pokea uzima. Unayeteseka huko kitandani umelala, pokea uzima. Pokea uzima wewe unayekaa katika kiti cha walemavu, pokea uzima. Wewe uliyeketi nyumbani unaumwa, umeshindwa hata kwenda kanisani, pokea uzima. Pokea uzima wewe uliyekimbilia madhabahuni, pokea uzima na ulinzi wa Mungu. Unaondoka hapa na neema ya Bwana, unaondoka hapa na upako wa Bwana, unaondoka hapa Bwana amekujibu. Oh, habari njema itakuja karibuni na watu wote watajua kwamba kumbe Bwana amekukumbuka. Bwana Yesu asante. Bwana Yesu asante. Katika jina la Yesu sema asante Bwana Yesu. Nimejua Baba, ni damu ya mbuzi, sio damu ya Yusufu. Yusufu yuko hai, maisha yangu yako hai, biashara yangu iko hai, kazi yangu iko hai, watoto wangu wako hai. Mimi sio tasa, mimi sio mlemavu, mimi sio aliyekataliwa. Bwana asante kwa kuachilia baraka katika maisha yangu. Tangu sasa ninapokea baraka zitokazo kwako Bwana. Muda wa ukame, ukame umeondolewa katika maisha yangu katika jina la Yesu.
Atujua tudhaifu, atasikia. Je, unayo hata nguvu, huwezi kuendelea. Ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wangekudharau, wapendao dunia, kukwambata mikononi watasikia.
Asante kwa ibada nzuri.
Oh. Tumsifu, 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 tumsifu. Asante Baba we. Tumsifu,